Wakaiua nafsi ambayo ni twahara iliyobashiriwa pepo kwa fikra mbovu ambazo walizokuwa nazo. Ali qaddara almustaqbala haqqa qadrihi, akakadiria mustakbal na kufikiria yatakayokuja mbele. Chukua mafunzo kwa hawa viongozi, baada ya kuona pana fitna kule mbele, asema iltamisu ghairi, tafuteni mwingine. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Balagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma hatta tarakaha ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fin nar. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Waislamu watukufu, tujueni ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akmala lana dina, ametukamilishia sisi dini, wa amarana bittibaihi, kisha akatuamrisha kuifuata dini yenyewe, watamassuki bihi, na kushikamana nayo. Faqala ta'ala, Mungu akasema katika An'am aya 153, wa anna hadha sirati mustaqiman, hakika hii ndiyo barabara yangu iliyonyooka, fattabi'uhu, basi ifuateni, wala tattabi'u subula, usifuate vichochoro vingi na njia nyingine, fatafarraqa bikum an sabili, zikaja zikawa ni sababu ya kuwatenganisha nyinyi na njia yangu. Kisha Mungu asema dhalikum wasakum bihi, hili ndilo ambalo mimi nawahusia nyinyi, la'allakum tattaquna, ili mupate kuwa wacha Mungu. Ikhwatal iman, hebu regesha tena akili kwenye Mungu kusema dhalikum wasakum bihi, hakika hilo ndilo ambalo mimi nawahusia. Tujiulize, huyu anayesema mimi nawahusia ni nani? Ni Allah tabaraka wa taala, ndivyo sivyo? Sasa ikiwa sisi twafurahi tu kwa wazee wetu wanapotuhusia, mtu akaona mzee wake amemjali na ampenda kumuongoza ambayo ni ya sawa. Sasa huyu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeumba kila kitu, atuambia dhalikum wasakum bihi, hilo ndilo ambalo mimi nawahusia. Mungu akasema tena katika Hujurati aya ya kwanza, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli. Qala Ibn Abbas, ay la taqulu khilafa alkitabi was sunna, musiseme chochote katika masala ya dini kinyume na Qur'ani tukufu na sunna ya Mtume. Kwa nini? Aya ya 63 Suratu Nur, Mungu asema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, watahadhari sana sana wale ambao wanaikhalifu amri ya Mtume, antusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Akasema tena Mwenyezi Mungu katika Suratu Nisa, man yuti'ir rasula, atakayemtii mtume, faqad ataa Allah, hakika huyo amemtii Allah tabaraka wa taala. Ikhwatal iman, hizi ni baadhi ya aya tukufu katika Qur'ani zinazotupa sisi picha ya kwamba dini hii Ni ya kufuatwa, na Mungu ashapanga kupitia kwa mtume wake kwamba dini ni kadhaa, ndio akasisitiza haya watu wafuate. Ikiwa haya yamesisitizwa, basi itakuwa jambo lolote halina asli katika sheria wala halina dalili, itakuwa huo ni uzushi katika dini. Tumefahamiana vizuri? Hapa ndio nitaingia katika kipengele cha mwisho katika hadithi tuliokuwa twaitafsiri maijumaa yaliyopita. Hadithi ni ya Irbadh ibn Sariya. Mtume alipowatolea mawaidha, mawaidha yakawa athiri sana mpaka wakataka kuhusiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akawahusia ucha Mungu, usikum bitaqwallahi was-sam'i wat-ta'a. Tukazungumza ucha Mungu na kufuata viongozi. Kisha Mtume akasema kutakuja wakati khilafu zitakuwa nyingi. Tukaeleza khilafu ni nini, vigawanyo vyake, wapi watu wakhtalifiana, wapi ambapo watu hawafai kukhtalifiana, na lau kutatokea ikhtilafu iwe ni khilafu katika midomo na katika ndimi, isipelekee kukhtalifiana katika nyoyo ikiwa masala ni ya kifuru. Kisha Mtume akatuelekeza baada ya khilafu kutokezea, akasema fa alaikum bisunnati, shikamaneni na sunna yangu. Tukahusisha Ijumaa moja tukazungumza sunna ya Mtume. Kisha Mtume akasema wa sunnatal khulafai rashidin, tukawaeleza mmoja mmoja, Abu Bakar mpaka Ali radhiallahu anhu, ambaye ilikuwa ni Ijumaa iliyopita. Kifungu cha mwisho katika hadithi, ikiwa ndio khutba yetu ya leo, Mtume atuambie wa iyyakum wa muhdathatil umur, na watahadharisha nyinyi na kuzua zua mambo. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, kila uzushi ni bid'a. Twende katika maana ya bid'a. Talabatu ilmi wenzangu, sikiliza vizuri, kwa sababu bid'a lazima ikemewe kokote pale ulipo wewe kama mwanafunzi. Wanazuoni wa lugha watuambia albadi'u walbid'u ash-shay'u alladhi yakunu awwalan. Neno albadi'u walbid'u, asema huu mwanachuoni, ash-shay'u alladhi yakunu awwalan ni kitu ambacho huwa mwanzo. Wa fi tanzili qul ma kuntu bid'an minar rusuli, ay ma kuntu awwala man ursila. Mwenyezi Mungu ampa amri Mtume Muhammad awaambie kwamba sikuwa mimi ni wa kwanza kutumilizwa, bal qad ursila qabli rusulun kathir, wamepita kabla yangu mimi mitume mengi sana. Kwa hiyo ma kuntu bid'an minar rusuli, si mtume wa kwanza mimi kutumilizwa, kumetangulia watu wengi ambao walifanyeje? Walitumilizwa. Walbid'atu, mwanachuoni endelea kueleza, asema neno albid'atu alhadathu wa mabtudi'a min ad-dini, ni yale ambayo yamezushwa katika dini baada al-ikmali, baada ya kwamba dini ishakamilika. Hayo ni maneno ya Ibn Mandhur katika Lisanul Arab juzuu ya kwanza safha 352, alipokuwa akitafsiri kilma cha albid'a akatupa kaidi, kaidi ambayo sisi wengi Waislamu hatuielewi. Kaidi uliowekwa ni kwamba bid'a ni kuzusha katika dini baada ya kwamba dini imefanyeje? Imekamilika. Kwa hiyo ikiwa hii ndiyo maana ya bid'a, huwezi kusema maiki pia ni uzushi kwa sababu hazikuweko. Tuelewane vizuri sana. Huwezi kusema hizi feni hazikuweko pia ni bid'a. Nyinyi kila kitu ni uzushi uzushi. Kama ni uzushi, feni pia ni uzushi. Elewa, bid'a ni mambo yaliyozushwa katika dini. Hakuna dini ya feni, kuna dini ya feni. Mambo yaliyozushwa katika dini baada al-ikmali, baada ya kwamba dini ishakamilika. Ukileta lako ukisema hili la dini na hakuna, hiyo ndio yaitwa bid'a kwa taarifu aliyoitoa Ibn Mandhur. Na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam zinaunga mkono. Mtume asema man ahdatha fi amrina hadha, man ahdatha fi amrina hadha, Ay man ahdatha fi dinina hadha, atakayezusha katika dini yetu hii. Mtume hakusema yoyote atakayezusha basi ataregeshewa. Akaweka kaidi, sifa kwamba atakayezusha katika dini yetu hii ma laysa minhu, jambo ambalo hakuna, fahuwa raddun, huyo ataregeshewa. Wa fi riwaya, katika riwaya nyingine Mtume akasema man amila amalan, atakayefanya amali yoyote, laisa alayhi amruna, ikawa hakuna amri yetu, mafunzo yetu katika hilo jambo, fahuwa raddun, basi jambo hilo mtu huyu ataregeshewa mwenyewe. Qala Ibn Rajab, fakullu man ahdatha shay'an, yoyote atakayezusha kitu, wanasibahu ila dini, akakitegemeza katika dini, walam yakun lahu aslun min ad-dini yarji'u ilayhi, ikawa lile jambo halina asili katika dini ambayo yarudi, fahuwa dhalala, jambo hilo nini? Jambo hilo ni upotevu. Kwa maneno ya Mtume, kullu bid'atin dhalala, kila bid'a ni upotevu. Kwa nini iwe ni upotevu? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam, Waislamu watukufu, hakuondoka katika dunia hii isipokuwa aliwacha dini yote imekamilika, baada ya kupewa amri na Mwenyezi Mungu kuambiwa, ya ayuhar rasulu, ewe Mtume, balligh ma unzila ilaika min rabbik, fikisha yale ambayo umeteremshiwa kutoka kwa Mola wako. Fa in lam taf'al, ikiwa hutofanya hivyo, fama ballaghta risalata, itakuwa wewe hujafikisha ujumbe Muhammad. Suratul Maida aya 67. Waqala ta'ala, Mungu akasema tena, wa anzalna ilaika dhikra, tumekuteremshia wewe Qur'ani Muhammad, litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim, uwabainishie watu yale ambao wameteremshiwa. Suratul Nahli aya 44. Waqala ta'ala, Mungu akasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Hii ndiyo aya iko wazi kabisa. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewatimishia nyinyi dini yenu. Hichi ni Kiswahili, sijui tuseme Kihindi. Hichi ni Kiswahili. Leo tumewatimishia nyinyi dini yenu. Simeeleweka mpaka hapo? Sasa ukileta mambo kuengeza, ukiambiwa ni uzushi, ukikasirika, huwa ni mtu wa kiasi gani? Tukueleweje? Kwa sababu aya sema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islam dina. Fal aslu fi dini, asli katika dini Waislamu, al-ittiba'u, ni watu kufuata. Msikilize Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, huyu ambaye tumemweleza kiumbe bora baada ya Mtume Muhammad katika umma huu, kwa itifaki ya wanazuoni ya kwamba hakuna mtu bora baada ya Mtume Muhammad katika umma huu isipokuwa nani? Abu Bakar. Na alhamdulillah tulimueleza japo ni kwa nubdha ambazo ni ndogo. Lakini Abu Bakar asema baada ashapewa ukhalifa alitoa khutba akasema hivi. Sikiliza sana, sisi ambao twapenda sana kila kitu, hakuna ubaya, haina neno, hii dini pia msifanye ngumu. Sikiliza Abu Bakar asemaje baada ya kupewa ukhalifa. Haya, chukua ukhalifa, asimama mbele za watu asema, ayuhannasu, enyi watu, innama, hakika mimi, ana muttabi'un, mimi nafuata, walastu bimubtadi', mimi sizushi. Ya salam, mbora wa watu baada ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atangaza mbele ya umma ya kwamba mimi nafuata kilichoachwa na mtume, mimi sizushi. Tujiulize, je, aliyoyasema alifuata? Naam, alifuata. Makhalifa hawa hawakuwa kama viongozi wetu, sema mambo ya kupwaya na kupwayuka, orodha gazeti chungu nzima, na hakuna hata mmoja atatekeleza. Nini kile nchambo cha kuvuta watu? Na nawaambia siku zote tulitoa kura, ndivyo sivyo? Sasa tusahau mpaka mwaka wa 2022 tutapata tena sinia za wali na magoride. Lakini hivi sasa wacha watu waregeshe yale ambayo walitoa tulipochagua viongozi kwa sababu ya milo, mlo mwingi.
Viongozi kwa sababu ya pesa. Sasa tumakinikeni, walitupa ahadi nyingi sana, tutafanya kadhaa, tutafanya kadhaa, na mfereji pia itabadilishwa, na maji kuanzia leo utakuwa bure, hospitali zote ukiingia utatibiwa, moto kuanzia leo hakuna kulipa, orodha ya mambo yote mbele ya watu. Suala yako wapi yale yaliyosemwa, tuliopewa ahadi yako wapi? Hii ni kuonyesha kwamba sisi hatuna viongozi, twendeni tu. Abubakar baada ya kusema mimi nafuata sizushi, jambo la kwanza, Mtume kabla hajafa aliacha jeishu Usama, ndivyo sivyo jamani? Tulieleza hapa, aliacha jeishu Usama kabla halijaondoka Mtume akafa. Sasa sikiliza Abubakar kusema mimi nafuata sizushi, ambiwa mbadilishe Usama lisighari sinnihi, uweke wale ambao ni badriyuna, wale experience, waweke makomanda wa kisawasawa, Usama bado mdogo. Asema wallahi la anzilu liwaan aqadahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, siteremshi bendera iliyopandishwa na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini afanya hivyo? Atekeleza aliyoyasema, mimi nafuata, sifanyeje? Mimi sizushi. Ametoa ahadi kwamba yeye yuwafuata, yeye hafanyeje? Yeye hazushi. Tayib. Ibn Mas'ud naye asema ittabi'u, fuateni, wala tabtadi'u, musizushe, faqad kufitum, hakika mumetoshelezwa. Alhamdulillah, dini imekamilika na hatujafanya hata robo ya yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu aliotuachia. Mambo chungu nzima yamebakia hatujafanya, tunataka kuongeza na mengine ambayo ni yetu. Imamu Malik naye asema man ibtadaa fil islami bid'atan, atakaye zusha katika Uislamu bid'a ya raha hasana, kisha akaiona ile bid'a kwamba ni nzuri, faqad za'ama anna Muhammadan khana risala, huyu ametangaza kwamba Mtume Muhammad alifanya khiana katika kufikisha ujumbe. Maneno mazito sana, sisi tuona story tu. Usizushe, watu tutahadharini na bid'a, ona mambo tu ya kuzungumzwa. Sikiliza wanazuoni wanavyosema, yoyote mwenye kuongeza jambo katika dini kisha akawaangazia watu kwamba hii ni dini na ni nzuri, huyu yuwatangaza, hajielewi, lakini yuwatangaza kwa watu kwamba Mtume Muhammad naye haya mambo mengine aliyawacha kidogo, alipitikiwa hapa. Ndio maana yake hivyo. Kwa nini? Kwa sababu Imamu Malik kisha sema, kwa sababu Mungu, sikiliza fiqh za wanazuoni, kwa sababu Mungu alisema al-yawma akmaltu lakum dinakum, hii aya ambayo mmewasomea. Sasa ikiwa Mungu alitangaza na Qur'ani haikumalizika kuteremka paka Mtume Muhammad alipokufa, tayari mambo yote yamekamilika, ndio ikawa wahi umefanyeje? Wahi umekatika. Kwa hiyo hii aya ilikuwa ishateremka kwamba dini imekamilika. Sasa Imamu Malik asema ukileta yako kama kusema Mtume Muhammad aliambiwa afikishe, lakini kuna baadhi ya mambo alifanyeje? Aliyasahau. Faman lam yakun yawma idhin dinan, mambo ambayo hayakuwa ni dini wakati huo, fala yakunu liyawma dinan, leo pia hayatokuwa ni dini. Hatutokuwa sisi wapenzi wa Mtume kuwashinda nani? Kuwashinda masahaba. Wala sisi hatutokuwa ati wapenzi wa dini ngangari kuwashinda masahaba. Watu walikuwa na mapenzi ya hali ya juu na dini walifuata vile vile ilivyo. Ikhwatal iman, bid'a ni mbovu sana. Ibn Taymiyyah naye asema inna ahlal bid'i, hawa watu wa bid'a, hawa watu wa kuzusha zusha hawa, sharru min ahli al-maasi, ni watu waovu kuliko watu wenye kufanya maasia. Hizi kauli mbili ya Ibn Taymiyyah na Sufyanu Thauri, ndugu zangu, nataka watu wasikize vizuri, kwa sababu nakumbuka tulitafsiriwa hizi tukaona maajabu, itakuwaje jitu lafanya maasia eti huyu si muovu zaidi kuliko mtu wa kuzusha. Lakini maneno ukiyasoma mpaka mwisho yatakupa picture wazi kwa nini wanazuoni wakasema hivyo. Asema watu wa kuzusha katika dini ni watu waovu kuliko mijitu ya kufanya maasia. Kisha allala dhalika, Ibn Taymiyyah akatoa sababu kwa kusema fa ahlul maasi, watu wa maasia, dhunubuhum, dhambi zao, fi'lu ba'dhi ma nuhu anhu, Ni kufanya mambo waliokatazwa, min sariqatin, kutokamana na kuiba, au zina, ama kuzini, au shurbu khamrin, ama kunywa pombe. Hawa watu gani? Watu wa maasia hawa. Watu wa maasia madhambi yao wafanya mambo yaliyokatazwa. Wameambiwa wasiibe, wao wakaiba. Wameambiwa wasizini, wao wakazini. Ama ahlul bid'ah, ama watu wa bid'a, dhunubuhum, dhambi zao, tarku ma umiru bihi, ni kuacha yale ambayo wameamrishwa, min tibai sunna, kutokamana na kufuata sunna, wa jama'atal mu'minin, na jamaa ya waumini. Kwa nini akasema hivi? Naam, kwa sababu pana tofauti ukikatazwa jambo kisha ukifanya na ukiamrishwa jambo kisha usifanye. Yaqulu Sahlu bin Abdullah, tarkul awamiri a'dhamu inda Allahi min fi'li almanahi. Kuacha maamrisho ya Mungu ni jambo kubwa zaidi kwa Mungu kuliko kufanya makatazo yake. Sawa paka hapo? Kwa hiyo mtu ambaye amepewa amri na Mungu, fuata sunna, fanya kadhaa, fanya kadhaa, akawacha, huyu ni muovu kuliko mtu aliambiwa usizini kisha akazini. Mafhumu mpaka hapo? Maneno ya nani haya? Maneno ya Ibn Taymiyyah. Ibnul Qayyim katika Al-Fawaid, wale ambao ni talabatu ilmi wenzangu, fungua Al-Fawaid safha 185. Ibnul Qayyim ameweka sababu 23 kwa nini mwenye kuamrishwa kukataa kufanya ni muovu kuliko aliyekatazwa kisha akafanya. Pitia hichi kitabu cha Ibnul Qayyim Al-Jawziyya. Sufyanu Thauri ndiyo maneno yake, tutashangaa. Asema innal bid'ata, hakika uzushi bid'a, ahabbu ila shaitani minal ma'siya, yapendeza zaidi kwa sheitani kuliko maasiya. Umeona balaa ya kuzusha? Sisi tukitiza hakuna ubaya, hakuna ubaya. Bid'a ni mbovu kuliko maasiya. Lianna al-ma'siya, kwa sababu maasiya yutabu minha, mtu husamehewa mwenye maasiya. Amma albid'atu, lakini bid'a la yutabu minha, mtu hasamehewi. Sikiliza vizuri sana, tusiwe na haraka. Aliyesema hivyo nani? Sufyanu Thauri, ndivyo sivyo? Kwamba bid'a yapendwa zaidi na mtu ambaye ni jizushi, kazi yake nkuzua mambo kwenye dini, huyu apendwa sana na Iblis kuliko mtu ambaye afanya maasia ya kuiba na mengineyo. Kisha akasema kwa sababu maasia mtu husamehewa, lakini bid'a mtu hasamehewi. Akaweka sababu akasema lianna almubtadi'a, kwa nini mwenye bid'a hasamehewi? Kwa sababu mwenye bid'a yattakhidhu dinan, ameifanya dini lam yashra'ahu Allahu, ambayo Mungu hakuiwekea sheria, wala rasuluhu, wala mtume wake. Qad zuyyina lahu su'u amalihi, huyu amepambiwa uovu wa amali yake, faraahu hasana, ye akaiona ni nzuri. Fahuwa la yatubu, kwa hiyo mtu wa bid'a hatubii maadama yarahu hasana, maadamu yeye waona aliloliengeza nini, hili jambo la sawa kabisa. Lianna awwala tauba, kwa sababu tauba ya kwanza alilmu, ni mtu kujua bi anna fi'lahu sayyi, kwamba kile kitendo anachokifanya ni cha makosa, liyatuba minhu, ili apate kutubia. Sasa mtu wa bid'a hutoka barabarani, barabarani na zefe, ajua wazi ni sawa, atatubia saa ngapi? Sasa sheitani huu ndiye humpenda, kwa sababu ajua wazi hakuna siku atakaa kufikiria kutubia kwa uzushi aliouweka, kwa sababu mwenye kuzusha hazushi kwamba ni mabaya, yeye huzusha kwa nia ni sawa. Sasa atabakia ni sawa, ni sawa, ni sawa mpaka mauti atamfikia. Atakwenda mbele ya Mungu ikiwa kuna orodha katika mambo ya dini ameongeza ni yeye. Lakini angalia mtu wa masia, mtu wa masia hata akienda kuiba, kuna mtu akatangaza kwa meki, leo nitakwenda supermarket fulani kuiba, hatangazi, aenda kwa siri. Mzinifu pia akaenda kwa siri mpaka akaingia kwenye ile nyumba, kwa sababu ajua wazi ninachokifanya ni makosa. Kwa hiyo huyu kutubia ni wepesi sana, atakaa siku Mungu atamtia imani kwamba ni makosa na wajua ni makosa, atubie. Lakini jitu la bid'a la kuzusha, ye huona ni sawa. Ndio maana akawa yuwafanya mambo wazi wazi mbele ya watu, hana wasiwasi wowote. Ibn Abbas yasema ma yati ala nasi amun, hauwajilii watu mwaka, Illa ahdathu fihi bid'atan, isipokuwa huzusha ndani ya huo mwaka bid'a, wa amatu fihi sunna, wakaifisha sunna, hatta tahya albid'a, paka bid'a ikahuika, watamuta sunan, na sunna zote zikafa. Ndio kaida ya watu walivyo, kila mwaka huwa wakizusha. Na leo taka tuangalie tu kwa uchache, kwa sababu suala la bid'a wanazuoni wengi wamezungumza na khutba ni nyingi, lakini kwa ajili tu ya kutanabahishana, Ali Mahfudh katika kitabu Al-Ibda'u fi Madhari al-Ibtida' ametaja bid'a chungu nzima. Miongoni mwa hizo bid'a ni bid'a katika harusi, albid'atu fil afrahi, bid'a zinazofanywa katika nini? Katika harusi nyingi sana, lakini chukua moja ambayo imezoeleka. Moja yenyewe ni mwanamume kupakwa hina usiku. Mwanamume kupakwa hina siku ya harusi. Hii ni bid'a mbovu ambayo iko imeendelea. Hakuna harusi hata moja itakayofanywa isipokuwa bwana harusi apakwe hina. Aliyekuambia mwanamume apakwa hina nani? Kwani kuna mabaya gani? Sisi twasherehekea. Washerehekea nini? Hiyo ni bid'a shekhe. Hakuna mwanamume kupakwa hina siku ya harusi, hakuna kabisa. Talabatu ilmi, pitia hichi kitabu Al-Ibda'u fi Madhari al-Ibtida' ya Ali Mahfudh, ameyataja haya masala. Ikiwa watu walifanya, Mungu atawasamehe insha Allah, kwa sababu walikuwa hawajui, ndivyo sivyo? Tofauti mwenye kufanya anayejua na ambaye hajui. Lakini haya mambo hufanywa, sisi twafanya sana. Mwanamume akapakwa hina. Hakuna kupakwa hina. Kwanza hili la hina pia lina bid'a nyingine. Eti kuna bid'a kidole hichi ukipaka nusu ni sunna. Sijui ni hadithi, pengine mzee wangu hapa Faisal atanirekebisha. Kidole cha mwisho kupakwa hina nusu. Mbona mpaka hina? Hii ni kuonyesha sisi twampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mwanzo hapo umeongeza dini, kisha umembandika na Mtume tayari. Makosa mangapi hayo? Makosa mawili. Kwa hiyo bid'a ya kwanza katika harusi watu kupakwa hina. Hakuna mwanamume kupakwa hina, yafanywa mengine ambayo dini yetu haikupinga, lakini maadamu imepinga, katazo litabakia pale pale. Twende katika bid'a kwenye matanga. Hapo ndio usiseme ikiwa mama zetu wako mstari wa mbele kwenye kuzusha katika matanga. Matanga ilivyothubutu ni watu waketi siku ngapi waliofiliwa? Siku ngapi? Siku tatu. Tena waliofiliwa waletewe chakula kwa mujibu wa neno la Mtume, isna'u li ali Jaafar ta'aman, watengenezeeni watu wa Jaafar chakula, kwa sababu wamefikwa na jambo zito sana, alikuwa wamefiliwa. Kwa hiyo sisi majirani tunapika, tunawapelekea ile nyumba iliyofiliwa, si kwenda kutandika majamvi waliohusika ambao hawakuhusika, ikawa watu tia hasara. Siku ya kwanza bisi, siku ya tatu mahamri, wiki ikifika sijui mhogo, ikifika siku 40 pilau. Ikaona hii pilau isipotoa lingine hapa, hii mpango wa kula utavundika hapa. Sasa mwaka ikifika mwaka akumbukwa maiti, sijui siku 40 maiti leo apasuka tumbo, maiti apasuka tumbo, wewe wakaa ukala. Hii ni kuonyesha huna imani wewe. Ati maiti apasuka tumbo, kwa hivyo watu wapikiwe wale. Mwaka ukifika sijui amefanyeje, watu wapikiwe wale. Zizote ni bid'a mbovu ambazo watu wameziongeza katika dini. Kisha kina mama wakaongeza na bid'a nyingine. Bid'a ipi? Ya kuvaa sare kwenye matanga. Eti huvaliwa sare kwenye matanga, wajulikani waliofiliwa. Kwani hichi kifo kimeanza kufa sisi tu zama hizi? Hawakufa watu wa zamani? Walikufa sha. Walivaa wapi sare? Walivaa wapi mama zetu? Mtuambie, mumetoa wapi bid'a ya kuvaa sare? Wakaona haitoshi, wakaeka na darasa kila siku ya mwanamke ya matanga, sijui kushuka eda, sijui kufanyeje, pana na darasa utolewa. Wapi umeambiwa watu watoe darasa? Si twamtaja Mungu. Wapi amesema? Bibi Aisha hakufiliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alifiliwa. Aliitwa nani baada ya kumalizika eda?
Aliitwa nani? Na kulikuwa na mashekhe wa kisawasawa kina Abu Bakar, hawa wote katika kibarul ulama wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waliitwa wapi waende wakatoe darasa? Wapi waliitwa? Hakuna. Haya mambo mmeongeza. Kwa hivyo muelewe ya kwamba mama zetu mumeongeza katika dini ya Mungu mambo ambayo hakuna kabisa, na mutafute jawabu kesho mbele ya Mwenyezi Mungu mtakapoulizwa haya muliyatoa wapi. Baada jalsati al-istiraha nitatoa wasia wa Ibn al-Qayyim kuhusiana na kushikamana na sunna. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minina fayaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ikhwata al-iman, bid'a ni mbovu sana kwa mujibu wa dalili tulizozitoa, ikiwa ndio mwisho wa hadithi yetu ambayo tulikuwa tumeianza toka Maijumaa yaliyopita katika wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwahusia umma wake. Mwisho akawaambia ya kwamba na watahadharisha nyinyi na bid'a, kwa sababu bid'a ni upotevu moja kwa moja. Na kulingamana na akwali za wanazuoni kwamba bid'a ni mbovu na yapendwa zaidi na ibilisi kuliko maasi, kwa maana hiyo tulioitoa ya kwamba mtu ambaye ni mubtadi hawezi kutubia kwa sababu yeye yuaona anayoyafanya ni sawa, kwa hiyo hatotubia. Mtu ambaye anafanya maasi ni wepesi kutubia akijua kwamba hichi ninachokifanya ni makosa. Ikhwatal iman, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika kitabu chake An-Nuniya atoa wasia kwa watu washikamane na sunna kwa kusema kun fi umurika kulliha mutamassikan bilwahyi la bizakharifil hadhayani wansur kitab Allahi was sunan allati jaat anil mab'uthi bil furqani wasda' bima qala ar-rasul wa la takhaf an qillati al-ansari wal a'wani fallahu nasiru dinihi wa kitabihi wallahu kafin 'abdahu bi amanin la takhsha min kaydi al-aduwi wa makrihim faqitaluhum bil-kidhbi wal-buhtani fajunudu atba'i ar-rasuli malaikun wa junuduhum fa'asakiru ash-shaytani shattana ma bayna al-askarayn faman yakun mutahayyiran falyanzur al-fi'atani wadrib bisayfi al-wahyi kulla mu'attalin darba al-mujahidi fawqa kulli banani. Asema Ibn al-Qayyim kwa mukhtasar, naona wakati umekwenda. Kun fi umurika kulliha mutamassikan, kuwa katika mambo yako yote shikamana bilwahyi, kwa wahyi. Wahyi ni kitabu na sunna ya Mtume. La bizakharifil hadhayani, achana na mambo ya mapambo mapambo ambayo ni ya kipuuzi, hayana maana, ya kutengenezwa na watu. Kama kwamba kuambia dini yako fanya kulingamana Mungu alivyosema na Mtume, usifanye dini kulingamana na maneno ya watu wanaoyasema. Kisha akasema wasda' bima qala ar-rasul wala takhaf, tangaza yale ambayo yaliyosemwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, usiogope an qillatil ansari wal a'wani, uchache ya watu walioshika mambo kama yale. Usione wale watu watatu tu onesha wako kwenye batili. La, wingi wa watu si ishara kwamba wewe uko kwenye haki. Ibn Mas'ud asema alhaqu aljamaatu ma wafaqa alhaqu, aljamaatu ma wafaqa alhaqu, jamani ile iliyowafiki haki. Wa in kunta anta wahdak, hata kama wewe ni mmoja, fa innaka anta aljamaa, wewe ni jamaa.
Na naam, Qur'ani tukufu yaunga mkono. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, atuelezea kuhusu Ibrahim, inna Ibrahima kana umma. Ibrahimu mmoja alikuwa ni umma. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa kwenye mstari ambao ni wasawa. Ibnul Qayyim akwambia usiogope uchache wa watu ukasema kwamba hawa wako kwenye batili. Shikamana na yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuamrisha. Kisha mwisho wa mashairi yake akasema, tamassak biha maskal bakhili bimalihi. Subhanallah, shikamana na sunna, mshikamano wa bakhili katika kushikamana na mali yake. Wameonaje bakhili hutoa hata yeye mwenyewe kula ntabu. Sasa shikamana na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kama bakhili alivyoshika mali yake. Huu ndio mfano aliopiga Ibnul Qayyim katika umuhimu wa watu kushikamana na sunna. Allahumma a'izza al-islama wal muslimin wa adhilla ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.